Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, anakuletea tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Niffer pamoja na goalkeeper wa Yanga, namzungumzia Diarra. Nadhani huyu Niffer amezamilia kweli kweli. Mnaweza mkaisi labda ni utani, lakini kumbe dada wa watu kashazamilia kweli kweli. Siku ya jana niliweza kuletea taarifa kwamba huyu binti bana aliweza kufunga safari kutoka kwake na kwenda mpaka airport kwenda kumpokea Diarra. Yaani yeye alikuwa hajaenda kwa ajili ya wachezaji wa Yanga wengine, ila ni huyu mshikaji tu ambaye ni goalkeeper. Na of course alifanikiwa licha kuwa walinzi waliweza kumsukuma vitu kama hivyo, lakini siku ya jana ambao wachezaji wa Yanga na baadhi ya watu viongozi tofauti tofauti waliweza kualikwa pale na kupata mwaliko maalum pale Ikulu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipowaita, miongoni mwa star ambayo aliweza kupewa mwaliko ni huyu dada ambaye ni Niffer. Niffer alifika pale, aliweza kuhudhuria kabisa, lakini yeye dhamira kuu na lengo kubwa ni kumuona golikipa yule, na alibahatika na kawa amepiga naye picha kwa mara nyingine tena, akifurahia kwelikweli kitendo hicho, anafurahia mno. Yaani yeye akili zake sasa hivi zinamuwaza huyu golikipa wa Young African, da Young African. Yeye kila saa kila wakati anamfikiria tu huyu. Kwa hiyo amepata mwaliko kwenda Ikulu, lakini kikubwa yeye alichokifanya ni kupiga picha na huyu mshikaji. Kwenye peji ya Instagram aliweza kuposti taarifa kipindi ambacho alikuwa anatoka nyumbani kwake anaenda Ikulu. Aliandika kwamba katika siku zangu, katika siku zote za maisha yangu na uhai wangu, sitokaa nitumie kinywa changu kujinenea mabaya. Nastahili kila zuri kwenye hii dunia, na daima mambo mazuri hunifata. Kikubwa zaidi napopokea chuki na negativity, Mungu hunilipa kwa baraka mara 10 ya ile chuki. Hasa kwamba mimi ni Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, ni binti wa Mungu. Darkness will never find a way to me. Giza haitopata njia kwangu, katika jina la Mwenyezi Mungu, na wote tuseme amen. Lakini pia akawa ameposti picha ambayo ni video by the way, alipokuwa amepewa mwaliko ule. Mtu angalie kwanza video afu tuje tuone pia alichokiandika baada ya kuwa amepiga picha na huyu mwamba goalkeeper wa The Young Africans, akienjoy kweli kweli huyu dada yetu, akiwa anafurahia sana. Kabla kuangalia video, akaja sasa kwamba hujui nani atakutizama. Hujui nani atakutizama. Usijibanie. Ukifanya vitu bila roho mbaya, matokeo daima yatakuwa mazuri. Yule bouncer aliyenisukuma kama panya ya port, niliumia sana, ila leo nimepata chakula na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kweli everything happening for a reason. Nina furaha sana, sina bahati bali nastahili kila kinachotokea kwenye maisha yangu. Hasa kwamba mimi ni chaguo la Mwenyezi Mungu. I will never forget it. What I want, Niffer in the State House. Akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kwenda pale Ikulu kupata chakula pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wasa kwamba ndo una sauti mbaya hivyo, nikajua Halima Mdee. Wasa kwamba hiyo sauti mbaya imekula chakula na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yako nzuri imefanya nini? Naomba unijibu. Unasema kwamba kweli uchawi upo, ngoja na mimi siku nimkute Nandy nimlukie mbele ya Billnass, chochote kitakachotokea kitokee tu, lakini nipate mwaliko wa kwenda kula kwa Nandy. Wanasema kwamba unapambana sana Niffer kutimiza ndoto yako. Natamani ningekuwa mimi, ila nikifikiria kujitoa ufahamu huwa nashindwa. Ongela sana dadangu, kweli maisha sometime yanahitaji kujitoa mwenyewe. Wasema picha ina mpauko, but ongela mama, umependeza na gauni yako ya Kisabato. Wasema kwamba hiyo nguo nimeipenda sana mdogo wangu, naweza kuipata kama hiyo ili mke wangu apendeze Niffer. Wasema kwamba udangaji umalaya, umalaya tu, mademu wa bongo tushawazoea, Kutongoza wachezaji hamjambo, sio wewe tu, mpo wengi, lakini usije kuwa umetumwa, maana wewe ni kolo mzoefu, tunakujua. Basi kwamba mbona haukufanya vibaya, imagine waruhusu ulichofanya alafu watu wakaona ni sahihi wakafanya hivyo, kumbe wengine sio kama wewe ambaye ulifanya kwa upendo. Mimi naamini si huna nia mbaya, huna nia mbaya kabisa, wala humaanishi kuwa na huyo mwanaume. Wasema yani kila nikikuangalia wewe kila siku naona nyota njema sana. Wewe ndo unanifanya niseme na moyo wangu go Karen, kwa sababu ni mishale ni mingi sana, lakini kuishinda naamini nitaishinda tu. Wasema waliosema ufiki mbali hapo ni wapi? Wasema kwamba du Niffer Awesu, I'm proud of you. Katika safari ya mafanikio utakatishwa tamaa na wengi, lakini unatakiwa kufuatilia kile unachokiamini, focus na ndoto yako na wapi unataka kufika, maana hakuna mtu anajua unachohitaji. Hongera sana, maana hukujali walivyokucheka, hatimaye umefika mpaka Ikulu. Kweli Mungu akiamua kubariki anakubariki kwa aina yake anayojua yeye mwenyewe. Niffer, nilijua kuwa umeumia, maana amie tu nimeumia walai sana, na kumsaidia mtu halafu akubeze ndio hiyo. Kwa kweli hata mie nimeumia, nikasema wewe okay. Wanasema kwamba umetuwakilisha vizuri sana mwanamke wewe. Wanasema kwamba Mungu akiamua kukutanisha na mume wako anaweza kukutanisha sehemu yoyote. Hatimaye umeshampata chaguo lako sasa. Umeshampata chaguo lako. Kwa tayari umeshampitisha watu, naamini kwamba Diarra ndo chaguo la Niffer. Wanasema kwamba I knew God will do something special for you. Mungu ni mkubwa sana. Najivunia wewe mdogo wangu, waliofurahi midomo, waliofurahi kuumia na kudhalilika umewafunga midomo. Hakika Mungu wetu hajawahi kushindwa kumwokoa mtu, na sasa ametenda yaliyo mema. Naamini umejifunza kitu wao pia ambao walikuwa wanakucheka. God is good. Mwenyezi Mungu ni mwema wakati wote. Wakati wote. Mengi yamesemwa na mengi yanaendelea kusemwa. Bwana huyo ni Niffer akitoa maoni yake na akiandika makala ndefu. Sijui una maoni gani comment yako kupitia channel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijali. Mimi Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates zaidi. Chao. Usisahau kulike na comments ili kuenjoy taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila siku.